Mechi ya sisi na Azam ni mechi ambayo tunakwenda Azam kumpiga kipigo cha mtu aliyefumaniwa na mke. Azam sisi tumemfumania mara mbili, akitoka na mai wetu pale Benjamin Mkapa, nyingine Amani kule.
Mmemfumania.
Sasa hichi ni kipigo cha fumanizi.
Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na kapteni wa mashabiki Kizinga JR. Vipi kwema?
Bana kwema, mambo vipi?
Kitambo.
Kitambo ndugu yangu bana.
So long.
Ah bana, kitambo sana Choice.
Kwa Kiarabu unasemaje hicho?
Ah, kwa Kiarabu kwamba hatujaonana muda mrefu. Ah, almudati fi mudati baida. Yani ni muda mrefu kidogo umepita Bilugha arabia.
Kumbe leo mwanangu.
Yaliyomo yamo.
Sawa sawa.
Yaliyomo yamo.
Bwana Kizinga, tuzungumzie mchezo wenu kwanza wa kesho. Kwa mimi hapa naweza nikasema mfupa ambao umeshindwa kuutafuna yule aliyekuwa ni mkubwa kabisa barani Afrika. Nyie mtauweza nyie wananchi?
Kwa maana ya kwamba Simba alishindwa kuutafuna mfupa wa Azam.
Mfupa wa Azam.
Sisi bana tunakwenda kucheza fainali siku ya kesho katika viwanja vya Gombani Pemba kwa kina Mzee Musa.
Mzee
Musa Omari anapatikana Michungwani Pemba.
ndani ndani.
Naamini katika wao watu wa Pemba. Matawi yote ya Dar es Salaam Young Africans yaliyoko Pemba, Yanga iko nyumbani. Inakwenda kucheza na Azam. Hii bato ni ngumu kubwa. Hii mechi ya sisi na Azam ni mechi ambayo tunakwenda Azam kumpiga kipigo cha mtu aliyefumaniwa na mke. Azam sisi tumemfumania mara mbili, akitoka na mai wetu pale Benjamin Mkapa, nyingine Amani kule.
Mmemfumania.
Sasa hichi ni kipigo cha fumanizi. Unajua kipigo cha fumanizi? Yaani papu umemkuta mtu na mke wako. Yaani yeye kwanza yule mwanaume unayemkuta naye, yule mwanaume kwanza anaishiwa power.
Kwa hiyo inaenda kama vile ni kwa nini umemtafuna mke wangu?
Yaani yule anaishiwa power pale pale. Kwa hiyo unakamata unapiga unavyotaka. Kwa mimi imani yangu inanipa kwamba Azam anakwenda kupigwa kipigo cha mbwa mwizi, kipigo cha fumanizi, kipigo cha kushikwa ugoni. Tunakwenda sisi kumpiga Azam. Na tukamwambia kabisa Azam, hivyo vitoto vyako unavyoviweka vya under 17 19 kawapeleke Simba. Sisi ukituwekea hivyo vitoto tutakupigeni, ndio kipigo hicho hicho cha kudhalilika. Tafadhalini. Sisi sio makolo ujue.
Sio.
Ukiweka vitoto tunakubabua. Ukiweka wakubwa, na wakubwa sasa hivi wapo. Wamerudi muda mrefu.
Wapo jijini.
Pelekeni kikosi Pemba huko. Tuna kazi na nyinyi Azam.
Ya kutosha.
Wakati tunakufumanieni Benjamin Mkapa na mai wetu, mlikuwa mko full squad, Kitambala ndani, Fei ndani. Tunamtaka Himid Mao aliyesababisha Jonathan Sowah kupewa adhabu ya kufungiwa mechi 5 awepo ndani. Tunamtaka Fei aliyesababisha yule bwana mdogo wa Simba, nani anaitwa kiungo yule, Keita sijui nani, Kamara sijui Nabi yule, sijui ni Nabi sijui nani yule, aliyepewa adhabu ya kufungiwa mechi 5 kwa kumchezea rafu, kumpiga teke la huku sehemu za hatari.
Nabi Kamara. Na Nabi Kamara.
Fei.
Kante.
Huyo huyo. Tunamtaka Fei, tunamtaka sijui Midi sijui nani, full kikosi. Twende tukacheze na timu ambayo iko full package. Hatutaki kucheza na vitoto vikinalawi.
Lawi ni mtu na nusu yule.
Nakwambiaje, tunataka ile first 11 ya Azam wanaokuwa wakiitumia ligi kuu. Tunataka timu kikosi cha kwanza cha Azam kile ambacho kimecheza na Simba pale Benjamin Mkapa. Tunataka kikosi watajua wao, Ibenge atajua wao kama ataanza na kikosi B kilichomfunga Simba au kama atamaliza na kikosi A kilichomfunga Simba mechi ya awali, ndio tunaowataka. Twende tukawashughulikie kwa maana ya kwamba kumheshimisha mkubwa mwenzetu. Hey. Unajua huyu ni ndugu yetu
Nani huyo?
Simba.
Simba.
Huyu mdogo wetu tuko naye toka mwaka 36, 35, 36. Wakati huo Azam haja hata kufikiriwa kuja duniani hana. Si umeelewa? Mpaka sasa hivi mimi na miaka 90, kibabu kizee cha Jangwani mimi hapa. Yeye ni kibibi kizee cha Msimbazi. Umri umekwenda, mshangazi.
Sawa?
Shangazi.
Umri umekwenda. Sasa mimi natakiwa nikamuheshimishe kwa kumpiga Azam. Azam hawezi kwenda kumdhalilisha mshangazi.
Kumbe sasa mkamzalisha mshangazi.
Ndio. Mtoto mdogo miaka ya juzi tu hapa.
Mshangazi mzalisha.
Unakuja kutoka na mtu ana miaka karibia 89. Miaka kasoro kidogo karne. Tumeumia sana. Tumeumia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni wakati wetu wananchi.
Hiyo sifa sasa.
Niseme kabisa na wakazi wa Pemba, wakazi wa Unguja, wakazi wa Gombani, wakazi wa Michungwani, kwa kina Mzee Musa, hakikisheni shughuli inafanyika kwa uzuri.
Jante na Kizinga.
Kuhakikisha mechi ya kesho Azam anapigwa kipigo cha fumanizi, kipigo cha ugoni.
Hiyo shughuli unamwachia nani?
Mzee Musa
Aifanyie kazi.
afanyie kazi.
Mbona kama ushaanza kunitisha hata mwenyewe.
Mzee Musa alifanyie kazi, ndugu yangu, mzee wangu, Mzee Musa Omari, naamini atafanya kazi.
Inaonekana mjiamini mpaka unamwachia Mzee Musa.
Mzee Musa nasema hivyo kwa maana ya kwamba wale matawi yote yanayopatikana Pemba, Unguja, si wapi wapi, yote yale yakikutana pamoja chini ya Mzee Musa watafanya jambo, kwa maana ya kwamba kuhakikisha wanakwenda kuisapoti vizuri timu yetu. Si umeelewa?
Ndio.
Watafanya jambo la kuhakikisha wanaisapoti vyema timu yetu ili kuhakikisha inakuwa katika mikono salama na tuweze kupata ushindi. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika mchezo wa kesho tutakwenda kuibuka na ushindi na utakuwa ni mwanzo mzuri wa kuanza kuyaweka sasa makombe katika kabati letu.
Shida anakuambia kuna Ibenge, kocha ambaye ni mkubwa sana Afrika, anajulikana uwezo wake.
Ibenge ni kocha ambaye ni mkubwa, anafahamika, ana viwango. Lakini ni kocha ambaye kiwango chake hakiwezi kufika kwa Pedro, kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Kocha wa Dar es Salaam Young Africans ni kocha wa mfano wa kuigwa. Ni kocha ambaye makocha wengi wanatakiwa kuiga mfano kutoka kwake. Kwa mfano, katika hii michuano ya ligi ya NBC, Ibenge akiwa kama kocha wa Azam amepoteza michezo mingapi?
Mchezo mingapi?
Amepoteza michezo kadhaa ikiwa ni sare. Sawa? Kama umekuwa na mchezo mibaya kwenye ligi ya NBC, vipi ukafanane na mtu ambaye amekuwa na michezo mizuri katika ligi? Kwa maana Dar es Salaam Young Africans kila anayekuja anafungwa, kwa maana ya kwamba wewe ni mdogo kwa kocha huyu. Na kitu kingine nikwambie, kocha Dar es Salaam Young Africans ndo kocha pekee ambaye amekuja kuliokoa jahazi la timu yetu kule lilikokuwa linapelekwa na kocha aliyekuwa kocha wetu akaondoka. Yes, Minuno. Lakini amekuja amechukua timu, unaweza ukaona. Wengine walikuwa naamini kwamba labda pengine wachezaji wetu wameruzi viwango, lakini hawakujua kwamba kinachowaangusha wachezaji wetu ni namna ya ufundishaji wa mwalimu. Lakini amekuja mwalimu ambaye amewaweka vizuri wachezaji kwa muda mfupi tulioanza kuona sumu alizokuwa akiingiza. Ameingiza, amesambaza sumu kali sana. Kwa muda mfupi tuliona, tulikuwa hatujawahi kupata idadi ya magoli 4. Tukaona goli 3, 4 zinakuja, timu inacheza vizuri, unaona kabisa kwamba hii tumpe muda, tumpe muda, lakini mwisho wa siku tumeona performance mzuri. Lakini pia vile vile umeweza kuona namna ambavyo amekuwa na michezo mizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mpaka sasa hivi Yanga ndio timu pekee ambayo tuna pointi 4, kiasi kwamba tulikuwa tushakatiwa tamaa na waliokuwa wengi walikuwa wakisema kabisa kwamba Yanga atakwenda kushika nafasi ya mwisho kwenye kundi. Si umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi ni kocha bora zaidi. Na Ibenge ana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa Pedro, kocha wa Yanga. Ibenge ana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa kocha wa Yanga.
Kocha wa Afrika.
Yes, ana vitu vingi vya kwenda kujifunza na atajifunza na atafundishwa namna ya jinsi gani unatakiwa kushinda fainali kesho. Yeah.
Ni kesho lazima mtoboe.
Naam?
Kesho kutoboa lazima.
Kesho sio kutoboa lazima, kesho tunaenda kuchukua kombe.
Kesho tunaenda kunyanyua chupa.
Katika nchi hii ya Tanzania, katika ardhi hii ya Tanzania ya Mama Kizimkazi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri, hakuna timu ambayo inaweza ikaleta kifua chake mbele dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Yaani wewe ulete kifua chako kimejaa uji wa ulezi, alkasusu kwa tongwa, ndio utulete sisi wanaume, vidume, shababi, vijana wa Heris.
Jerabu.
Huwezi kusimama na sisi katika ardhi hii. La hasha, hakuna.
Hamna.
Hakuna, hakuna. Hakuna. Hakuna mtu wa kusimama na sisi. Nani atakayesimama na sisi? Na Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye muda wote anaamua matokeo. Na Maxi Mpia Nzengeli, Shen na Damaro Msukuma huyu.
Mlo ugali wa kutosha.
Yaani Damaro katika timu yetu sasa hivi amekuja kutibu maradhi sugu katika eneo la kiungo mkabaji. Maradhi sugu unayojua wewe. Baraka Yanga anasikia raha akisikia Damaro yuko dimba la kati. Umeona kitu sasa hivi Baraka? Ah, wewe. Akisikia Damaro ananiambia kapteni, unamuona Damaro? Yule Damaro anakuja kuyatibu maradhi yote sugu. Kama unaona kama timu ina kisukari, Damaro anakuja kuondoa kisukari,
Acha bwana.
typhoid, ukimwi.
Yote.
Damaro huyo. Fikiria mbali. We Damaro Msukuma.
Sasa Kizinga, kabla tujamalizia kwenye upande huo, tumalizie na kidua kidogo basi cha kesho.
Naam. Nini?
Kidua kidogo cha kesho basi.
Dua. Dua tunaombea Yanga eh? Kwa ajili ya siku ya kesho.
Hiyo kesho.
Ndio.
Bado mchezo mgumu.
Ndio. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ja'alna Dar es Salaam Yanga African sighada hunalika fi Pemba. Nahnu na'lamu laisa kama anta ya Allah. Allahumma ya Allah, jalia siku ya kesho. Sisi tunajua hakuna kama wewe. Tujalie ushindi wa kesho ya Rabbi. Tuchukue kombe sisi. Ya Allah, tunakuomba waja wako. Mchezo wa kesho tunauhitaji. Tuchukue kombe sisi. Hilo kombe la kwetu. Ya Allah, sisi ndio wapambanaji ambao tunawakilisha taifa vizuri. Ya Rabbi, nenda kaijalie Yanga iweze kuheshimisha Simba kwa siku ya kesho. Ikampiga Azam. Bwana, tukiwafunga Azam sisi ya Allah, Simba watafurahi kwa sababu sisi ni kaka zao. Tutakuwa tumekwenda kumpiga mtu ambaye anakuwa anawaonea ya Rabbi. Ya Rabbi, tujalie siku ya kesho ili Rais Mwinyi aende akafurahi kwa sisi kuchukua ubingwa, maana naye ni mwananchi pia. Aende akafurahie. Watu wa Pemba wakina Mzee Musa kawape nguvu ya kupambana kuhakikisha sisi tunashinda. Ya Rabbi tujalie. Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah, amini. Imesikika hiyo.
Ya Allah ataipokea.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu amesema ombeni nami nitakupeni. Kwa hiyo nami kwa sababu alisema hivyo nimeomba kwa ajili ya siku ya kesho, naamini atanipa. Naam, naamini katika yeye. Naam.
Sasa.